Familia moja huko mjini Los Angeles nchini Marekani imejikuta kwenye majonzi mazito. Hii ni baada ya kumpoteza mtoto wao wa miaka 2 tu ambaye alijiua kwa bahati mbaya kwa risasi. Mtoto huyo ambaye alijiua kwa risasi bahati mbaya katika chumba cha kulala karibu na nyumba ambayo ipo karibu na Nellis Air Force Base siku ya Jumapili, ilikuwa ni Julai 9. Hii ni ripoti ambayo imeripotiwa na KLAS, ambapo baada ya tukio hilo inadaiwa kwamba mtoto huyo alikimbizwa hospitali katika hospitali ya University of Medical Center ambako ilitolewa taarifa kuwa tayari alikuwa amefariki. Mtoto huyo alijulikana kwa jina la JaiAngelis. Alikuwa akitazamwa na mwanafamilia mmoja wakati mama yake alipokuwa akifanya kazi. Yaani mama yake hakuwepo nyumbani. Mamake alikuwa kazini, so alikuwa na mwanafamilia mwingine alikuwa nyumbani. So ikatokea bahati mbaya akaenda kwenye hicho chumba cha kulala akajipiga risasi kwa bahati mbaya. Sasa tukio lilipotokea, shangazi yake ambaye anafahamika kwa jina la Paris Box aliambia 8 News Now kuwa tukio hilo ni la uzembe, kwani bunduki haikuwa sehemu sahihi. Yaani sehemu ambayo waliweka hiyo bunduki ilikuwa sio sahihi, ndio maana mtoto akaweza kujidhuru. Kwa hiyo shangazi mtu ambaye ni wifi wa mama wa mtoto anasema kwamba hilo tukio ni la uzembe, ila ndio hivyo, tukio limetokea, mtoto amejifyatulia risasi kwa bahati mbaya na amefariki dunia. Rest in peace little angel.